Taarifa mpya kwa sasa zinadai kuwa klabu ya Young Africans imekataa ofa ya milioni 543 kutoka katika klabu ya Kaizer Chiefs, ambapo pia wanamtaka mshambuliaji huyo Clement Mzize. Ofa hiyo ilikuwa ni dola 200,000 ambao ni sawa na milioni 543 kama moja kati ya ada ya uhamisho, ambapo 10% ya mauzo ya Mzize watapewa Yanga endapo Mzize akiuzwa na Kaizer Chiefs kwenda katika klabu hiyo. Yanga wamesisitiza kwamba Clement Mzize anauzwa kwa bei ya dola milioni 1 ndio pesa yake, ambao ni zaidi ya shilingi bilioni 2.7 ili kusudi kuweza kumtoa huyu mchezaji. Sasa hebu tutazame barua hiyo, barua ya ofa walioituma. Kumbuka ofa hii bana ilitumwa zamani sana, ilitumwa ofa zamani, lakini ofa hii imetumwa sasa hivi ndo ambapo kwa sasa hivi ndio mambo yamekuwa hivyo, ambapo tutakumbuka ofa waliotuma ilitumwa the president Mr. Engineer Hersi Young Africans, ilitumwa kwake, iliandikwa barua hii 15 Julai 2024. Wanasema dear sir, hapa wanasema it is with the greatest pleasure to inform you that our sporting director Mr. Kaizer Motaung Jr. and our coaches wish to start the negotiation with your club regarding your player Mr. Clement Mzize to join our club on a permanent basis. The transfer fees for the player we are offering hizo dola kama nilivyokuambia dola 200,000 with the sale of a clause of 10%, 10%. We trust you will consider our request favorable, for which we wish to thank you wanasema hivi in anticipation. Hapa wanasema sasa hivyo, yours in sport for and behalf of the Kaizer Chiefs Company, kama kawaida. Basi hivyo ndivyo ilivyo bana. Barua hii na muhuri kwa gongwa kabisa hapo wa Kaizer Chiefs. Barua hii iliweza kutumwa. Sasa issue ipo hivi, kwa sasa hivi moja kati ya nyota ambao wanawindwa sana na vilabu vikubwa ni klabu ya Young Africans, ambapo nyota huyu ambaye anafanya Clement Mzize. Nakumbuka suni nilichapisha hapa katika Jebisonpaultv ofa ya Clement Mzize kutoka katika klabu ya Wydad Casablanca. Kwa sasa ni zamu ya hawa Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wanamtaka, lakini Rulani Mokwena alikuwa serious, alikuwa anamhitaji kijana huyu, ambapo aliweza kutuma ofa hiyo ya dola za Kimarekani 100,000, lakini ilikataliwa. Kwa sasa wanajipanga kuweza kutuma dola 200,000, ambapo inasadika kuwa baada ya kuonekana kwamba wanajipanga kuweza kutuma dola 200,000, basi klabu ya Young Africans waliweza kuwatumia pesa, waliweza kuwatumia mahitaji ya huyu mchezaji, ambapo ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1 ndio zinazohitajika, ambapo ni sawa na shilingi bilioni 2.7. Hiyo ni pesa ndefu sana. Ukituma ofa alafu kaambiwa hiyo pesa, maana yake mchezaji huyo hauzwi kwa mujibu wa klabu hiyo, hawahitaji kumuuza. Lakini mimi naona kwa sasa, kwa upande wangu mimi kama mchambuzi naona kwamba unaweza ukaona kwamba kwa klabu ya Wydad Casablanca kutokana na rekodi zake, naweza nikaona kwamba Clement Mzize ni mmoja kati ya nyota ambaye hakutakiwa akatae hiyo ofa. Hii ni kwa manufaa ya klabu pia kwa manufaa ya taifa, kwa sababu ukimuuza mchezaji nje kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo vinaongeza CV katika baadhi ya nyota ambao wapo nje, kwa sababu itafika muda ambapo tutahitaji nyota ambao wataenda kuisaidia taifa, itabidi tupige simu national call up, tupige simu waje hapa nyota hao, ambapo kwa mfano kama mchezaji kama Clement Mzize ambaye kwa mfano anacheza na Wydad, umeona, alafu timu yetu inacheza na Morocco, kidogo anakuwa na uzoefu kutokana na kuwajua baadhi ya nyota ambao wanacheza katika ligi ile. Kwa hivyo ukimpata mchezaji huyo, kwa hivyo kwa upande wangu mimi naona ni kwamba klabu ya Young Africans wamruhusu tu kijana aweze kwenda. Pia katika upande wa Kaizer Chiefs pia wamruhusu mwamba aweze kuondoka, jiunge na klabu hiyo mwenye ofa kubwa aweze kumchukua. Kwa upande wangu mimi kama mchambuzi, ila taarifa ndio hizo hapo, mimi nimekusogezea kwamba klabu ya Young Africans kwa sasa haina mpango wa kumuuza